Kuna baadhi ya wazazi akienda kijana kwa ajili ya kutaka kuoa, katika masharti yanayopewa kuwa ni lazima mtoto wangu afanye kazi. Na sababu ya kusema hivi ni kwa sababu yeye mwenyewe yule baba aona kuwa nimemsomesha mtoto wangu mpaka amefikia kiwango aweza kufanya kazi, kwa hiyo ataka apate matunda ya ile tabu aliyoipata, kuwa mtoto wangu sasa afanye kazi na mimi pia nipate kitu. Kwa hiyo unapokuja kutaka kumuoa yule binti, aona huyu amekuja kuondoa kitega uchumi changu. Kwa hapo hapo ikiwa sharti kuwa sawa utamuoa, lakini kwa sharti lazima afanye kazi. Hata akiwa yule mume ajiweza, yawezekana yule mume ana uwezo wa kumsimamia yule mke akae nyumbani bila ya kufanya kazi, atamsimamia kila anachokihitajia. Lakini bado juu ya hayo atawekewa sharti la kuwa lazima afanye kazi. Basi wakati mwingine yule mume abidi akubali. Sasa shida iliyoko hapa ni kuwa ukishakubali mume kuwa mke afanye kazi, lazima pia ukubali yale matokeo. Mwanzo utakuwa ukija nyumbani umechoka, pia mke wako amechoka. Kwa usitarajie kuwa kuna mtu kule nyumbani akusubiri wewe uje kisha akutulize zile dhiki zako na machovu yako uliyopata kazini, haswa ikiwa kazi yako ni ya dharubu. Saa nyingine mwanamume afanya kazi nzito, yahitaji nguvu zake za kimwili. Kwa ukifika nyumbani umechoka na mwenzako pia, au wakati mwingine waweza kuingia wewe mbele, hata chakula akijapikwa mwenzako kisha iwaja, akiingia ye mwenyewe anchoka, basi Allah Allah utanunua chips, utanunua chips hoteli, utakula chips wewe paka ukijue hiki nini na baga. Unaona mtu kila siku ashala pizza pizza tu si chakula cha aina gani? Wewe utakula kila siku mpaka atakuwa rafiki yako yule mwenye kuuza pizza. Halo, vipi leo, vipi leo, lete ile jang jang, waleta kesho, lete ile. Utakula pizza mpaka ukome. Kuna wenzako kule wala mchuzi wa samaki, chapati, usiku hiyo piga maharagwe ya nazi, mahamri, na hana kitu mwenzako, yani hiyo hiyo mashil hal kazi yake. Wewe waweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini utaishi hivyo, nakwambia utaishi hivyo na mapiza na machipsi. Kwani anchoka kikweli, hawezi kufanya. Ankuja nyumbani mtoto wa kike anchoka, na wewe pia unchoka. Sasa shortcut nini? Fast food. Na siku hizi alhamdulillah namba zipo, na kama hujui ukiingia kwenye Google tu utafuta duka lolote utakalo, utapewa pale namba, utapiga simu na italetwa mpaka chini yako. Alhamdulillah, magasara watu wafanya biashara siku hizi. Zamani ile mpaka utoke uende mpaka kule ufunge foleni, hakuna tena mambo hayo, yaletwa mpaka nyumbani. Kwa haya ndio atakuwa maisha yako. Mwanzo ukubali. Kwa usimtie dhiki mtoto wako, na ulikubali tangu mwanzo mwenyewe. Sasa waanza kupiga bongo, sasa maisha gani haya? Ndio hayo. Fanye subra. Na ndio maana tunasema kuwa huenda ikawa ni sababu ya mtu kuishi maisha si mazuri ya kindoa. Na wakati mwingine ukampata kuwa yule mke amfanyia kiburi yule mume kwa sababu ana uwezo. Pengine labda amepata kazi ambayo mshahara wake ni mkubwa zaidi kuliko mume. Na hii si kila wakati. Wakati mwingine aweza kuwa yule mke ana uwezo mkubwa sana, lakini wala isilete athari yoyote katika ndoa yao. Akamheshimu mume wake, akakaa naye vizuri, akampa heshima yake. Bali na ule mshahara wake mdogo yule mume akimpa mwisho wa mwezi za matumizi hazikatai, achukua, si kwa kuwa tamaa, ataka aone mume wake kuwa asimamia familia, ili awe na mdomo na yeye wa kuzungumza ndani ya nyumba, aingie katika arrijalu qawwamuna 'ala nisa.
Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa akamheshimu yule mume wake. Hawa wako. Na kuna mwingine akawa kijimshahara chake ni 15,000 10 hivi, akamtoa roho yule mume, kile kidogo anachokipata kile, akajiona yeye ashatosheleka. Bali leo wako katika watoto wa kike ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wana kazi nzuri, hawataki kuolewa. Wapo hao. Mwana mtoto wa kike afanya kazi nzuri sana, sitaki stress bwana, pika sijui nini, pigie pasi, mimi mwenyewe mbosi, na akakaa hivyo bila kuolewa. Lakini hawa wakifika miaka 40 45 waanza kujuta sasa. Mwanzo wajifanya mjuaji, ujuaji wako utakwenda kwenye miaka 20 30, polepole utafika kitu chaitwa menopause, uzai tena mama. Sababu kila umri ukienda na zile chance za kupata mtoto za shuka. Sasa ushafika miaka 40 ndio unajiona da, kumbe miaka yenda, miaka yenda, yaenda ile miaka, ye ajiona aishi na babake na mamake, mara baba mfariki, mara mama mfariki, ambakia peke yake, hana mume huyo, hana mtoto. Gomdesh, kazi yako sasa hiyo ambayo ulikuwa waona kuwa wewe ushajitosheleza, sio? Utakwenda kukaa katika nyumba ya wazee mama, ukizeeka, hakuna mume wa kukuangalia wala mtoto wa kukuangalia wewe utakapokuwa mtu mzima. Mwisho utaishia wapi? Utaishi katika nyumba ya wazee. Na ndio pale sasa yuwajuta kwa yale maisha yake alivyokuwa kijana, alijiona antosheleka. Wako pia hao sasa hivi. Na hizi fikra mara nyingi zaletwa na hawa watu waitwa feminists. Hawa ni waharibifu wa nyumba hao. Ukisikia mwanamke ajiita ni feminist, ujue amfeli katika maisha. Sasa atafuta njia ya kujitoa. Huyo amfeli. Hawana adabu hao, hawana heshima kabisa. Utafikiri ya kuzaliwa na baba. Maneno yao wanawazungumza machafu sana dhidi ya wanaume. Kweli mwanamke pia atakana atizame yule mume anayemuoa kama vile mwanamume atizame yule mke anayeoa. Na wanawake wote hawako sawa na wanaume wote hawako sawa. Wako katika wanawake wema na wako katika wao pia mafidhuli, na waume pia kadhalika. Lakini kusema kuwa mwanamume aseme ninatosheka mimi, sihitaji mwanamke, huyu si mzima. Mmoja katika mawili, imma afanye uchafu au atakana apeleke hospitali akaangaliwe. Mmoja katika mawili. Na mimi nashangaa ukamwona kijana kwambia vipi utakuoa? Ah, mimi sina haja kuoa. Miaka 30 ushafika utakuoa bado ba. 35 mpeleke hospitali huyo, ende akaangaliwe. Wallahi tena kama yeye si mtu ana tabia chafu basi mgonjwa. Ikiwa basi ni mgonjwa basi hakuna dawa imepatikana, yaeleweka binadamu. Lakini kusema kuwa mke hamuhitaji mume au mume hahitaji mke, la. Allah hakuwaumba hivyo watu. Amemuumba mume ahitaji mke na amemuumba mke ahitaji mume, ili kizazi kiendelee.
Rift TZ.